Wakati mwingine tunaweza kuwa tunapitia vitu vigumu ndani ya familia. Tunaweza kuwa tunapitia vitu vigumu kwenye maisha, lakini kumbe chanzo ni mtu mmoja ambaye anafanya matendo kinyume na maumbile. Na kwa sababu Biblia inasema laana huwa inatembea kutoka kizazi kimoja mpaka kingine, ndipo unajikuta familia mnateseka, lakini kumbe ndani ya familia kuna mtu mmoja tu anasababisha familia inateseka. Unaweza ukakaa unasema mimi mbona najitahidi, naishi maisha matakatifu, naishi maisha ya kumpendeza Mungu, naishi maisha ya kumcha Mungu, ninajua kufunga, ninajua kuomba, najua kumtolea Mungu, ninajua kufanya 1 2 3 juu ya Mungu, neno la Mungu limekaa ndani yangu. Lakini je, ndani ya familia yako wadogo zako wanaishi maisha gani? Unaona fahari kujisifu kama wewe umeokoka, lakini huwezi tumia hata dakika moja kuombea familia yako. Hauwezi tumia hata sekunde moja, ama huwezi kutumia hata senti moja ukasema leo ninaingia maombi maalum kwa ajili ya kuombea familia yangu na ninatoa sadaka kwa ajili ya kukomboa familia yangu. Hauwezi kufanya hivyo. Kumbe kwa sababu hiyo kuna kamtu kamoja ndani ya familia kanafanya mambo ya ajabu, na yule ndo anasababisha hampigi hatua,